Ikiwa ni tarehe 16 mwaka ni wa 2023, mwezi ukiwa ni wa Januari, siku ikiwa ni ya Jumatatu, na hivi sasa na kuletea habari ambazo zimegonga vichwa vya habari hii leo. Najulikana kama Aidan Sharif. Hujambo na karibu, na kwanza ni muhtasari wake. Mwenyekiti wa IEBC anayeondoka Wafula Chebukati ametoa kauli yake ya mwisho hii leo. Wanafunzi waliokalia mtihani wa darasa la 8 KCPE mwaka jana watabaini mashule watakazojiunga nazo hapo kesho. Na majambazi waliokuwa wamejihami wamevamia kituo kimoja cha mafuta na kuiba kitita kizito cha pesa pamoja na mitungi ya gesi. Na kwingineko ni kwamba kulishuhudiwa sinema katika bunge la kaunti ya Migori hii leo. Na katika spoti ni kwamba Modric ajiunga na Chelsea baada ya vuta nkuvute baina ya Chelsea na Arsenal. Hujambo tena, habari kamili. Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati ama mwenyekiti wa IEBC anayeondoka Wafula Chebukati ametoa kauli yake ya mwisho kama mwenyekiti wa tume hiyo hii leo. Alikuwa akizungumza asubuhi hii leo katika hoteli ya Safari Park wakati wa kuzindua ripoti ya ukaguzi ya uchaguzi kabla ya muda wake kukamilika rasmi hapo kesho tarehe 17. Chebukati ambaye atakamilika muda wake wa kuhudumu wa miaka 6 ofisini rasmi hapo kesho, aliteuliwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta baada ya kupitishwa na wabunge. Hafla hiyo vilevile ilihudhuriwa na Jenerali Mkuu Justin Muturi na mwenyekiti wa baraza la magavana Anne Waiguru. Shirika la habari la Nation limeripoti. Kwingineko ni kwamba wanafunzi waliokalia mtihani wa darasa la 8 KCPE mwaka jana watabaini mashule ama watabaini shule watakazojiunga nazo hapo kesho. Haya ni kwa mujibu wa waziri wa elimu Bwana Ezekiel Machogu. Machogu ambaye alikuwa akizungumza wakati wa kutoa habari fupi juu ya uteuzi huo mashule, amesema kuwa shule za kiwango cha kitaifa hazitatakiwa kupitisha karo ya shilingi 53,554, huku zile za kiwango cha kaunti zikitakiwa kutopitisha shilingi 40,555. Kuanzia hapo kesho Jumanne, wanafunzi hao watabaini shule watakazojiunga nazo kupitia mitandao, Machogu aliongeza. Waziri huyo vilevile aliwahakikishia wazazi kuwa wanafunzi wote waliokalia mtihani huo watajiunga na kidato cha kwanza kwa mujibu wa takwa la serikali la usajili wa asilimia 100 kwa 1 ama 100 ya usajili. Na katika habari zingine ni kwamba majambazi waliokuwa wamejihami wamevamia kituo kimoja cha mafuta na kuiba kitita cha shilingi 80,000 pamoja na mitungi ya gesi 38, huku wakiiba mitungi 26 ya kilo 6 na mitungi 6 ama mitungi 9 ya kilo 13 mjini Kitengela. Wavamizi hao walivamia kituo cha mafuta cha Kobil iliyo katika barabara ya Kitengela Isinya mchana hii leo. Akithibitisha kisa hicho, msemaji wa polisi eneo hilo amesema kuwa wezi hao wanaonekana kuwa na soko la gesi hizo, kwani hawakuiba kwa ajili ya matumizi yao wenyewe. Polisi wameanzisha msako mkali ili kuwakamata majambazi hao. Kisa hiki kinatokea tu siku moja baada ya kisa kingine kuripotiwa mjini Kitengela hiyo jana, baada ya jambazi mmoja aliyekuwa amejihami kukamatwa akimwibia mwanamke mmoja katika gunpoint. Katika habari zingine ni kwamba kulishuhudiwa sinema katika bunge la kaunti ya Migori hii leo baada ya wawakilishi wadi wawili kubadilishana cheche kali za maneno bungeni. Kwa mujibu wa taarifa, ma MCA hao nusura wapigane kabla ya kutenganishwa na mwenzao. Hili linatukia siku moja tu baada ya Rais Ruto kulionya bunge la kaunti ya Kericho baada ya vurugu kushuhudiwa kutokana na mzozo wa kimamlaka. Wakenya wamejitokeza kimasomaso na kushutumu pamoja na kulaani mienendo ya ma MCA hivi karibuni. Na katika spoti, Mudryk ajiunga na Chelsea baada ya vuta ni kuvute baina ya Chelsea na Arsenal. Mudryk ambaye amesaini mkataba wa miaka 8.5 alijiunga na Chelsea kwa kitita cha euro milioni 85. Habari hizi zimethibitishwa na klabu hiyo ya Chelsea. Na habari hizo za spoti ndizo zinatukamilishia habari tulizokuandalia siku hii ya leo. Zidi kujiunga nasi katika Yopad TV, zidi kusubscribe pamoja na kulike na vile vile uweze kubonyeza kidunde cha ama kidude cha kengele ili tunapoweka habari ama tunapokuletea habari zozote uweze kuwa wa kwanza kuzipata. Lakini kabla ni kuache hii leo, mtazamaji wangu, nina habari ama nina hadithi ya siku. Hadithi ya siku hii leo inatupeleka hadi katika gazeti moja la humu nchini, gazeti ambalo liliripoti kuwa mwanamke mmoja alinusurika kifo baada ya mumewe kupanga kumuua, lakini baada ya wale majambazi kumchukua yule mwanamke, mmoja wao alipoamrukia kujaribu kumwangamiza, ndipo yule mwanamke akajitetea na ndipo wakakubaliana na wale majambazi, na wale majambazi hivyo basi wakamwachilia aende akiwa hai. Na ukisoma habari hizo utashangaa sana, na kwa sababu utashangaa ni vipi mume wako ambaye mumeishi kupendana na anajua ya kwamba umetoka ng'ambo, pengine anastahili kukulaki yeye mwenyewe, lakini licha ya yeye mwenyewe kukulaki anakutumia gengi la majambazi ili liweze kukuangamiza. Na mwanamke yule tuseme ya kwamba alikuwa tu na bahati nzuri, maana wale majambazi walimfichulia siri, wakamwambia kwamba mumeo ndio katutuma sisi ya kwamba tukuangamize. Na baada ya mwanamke huyo kuelezwa vile, ndipo alijitetea na hatimaye akaweza kuachiliwa, na ndipo wakakubaliana na wale majambazi kitita cha pesa ambacho watatoa, na bahati yake ikawa nzuri, akawa yuko hai na ndiye anaelezea hadithi yake. Ni hadithi ndefu, maana ilichukua takriban kurasa 3 za gazeti ya hii leo. Hadi hapo sina la ziada, mtazamaji wangu. Nashukuru na kusihi tu zidi kusubscribe, zidi kulike, zidi kubonyeza kengele ili tutakapo upload video mpya kuwa wa kwanza kuipata. Kwa mengi zaidi, najulikana kama Aidan Shariff. Kwa heri kwa sasa.